Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa salamu za pole kwa askofu wa kanisa Katoliki jimbo kuu la Geita pamoja na waumini wote wa kanisa hilo kwa tukio la mtu anayeshikiliwa na jeshi la polisi kwa kosa la kuvamia kanisa hilo na kuharibu baadhi ya vifaa vya kanisa hilo. Hayo yamesemwa na mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigera alipomtembelea askofu wa kanisa Katoliki jimbo kuu la Geita Flavian Kasala nyumbani kwake, ambapo baada ya kumpatia salamu za pole kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan, mkuu wa mkoa wa Geita pamoja na kamati ya ulinzi na usalama mkoa walitembelea eneo la tukio na kujionea uharibifu mkubwa uliotokea.
Kwa niaba ya serikali ya mkoa tutashirikiana kuona kiasi gani na sisi kama serikali tutachangia angalau kuunga mkono jitihada za kanisa kurudisha gharama ambazo mnaingia kwa ajili ya kurudishia mahitaji ambayo yanatakiwa. Kwa hiyo nimekuja hapa kulaani kitendo hicho na Mheshimiwa Rais kuelekeza kabisa kwamba anatoa pole nyingi kwa kanisa, kwa binafsi na kwa waumini wote, lakini kama serikali tuko na wewe wakati wowote, tutashirikiana.
Kwa upande wake, Askofu Flavian Kasala ameshukuru serikali na jeshi la polisi mkoani Geita kwa ushirikiano mkubwa waliouonesha na kuahidi wao kama kanisa wataongeza vipindi vinavyofundisha maadili ili kutengeneza kizazi chenye maadili ili kupunguza vitendo vya uhalifu.
Serikali ilijibu mara moja tulipotaarifu kwamba tumepata tatizo na kutuletea ulinzi pamoja na kushirikiana nasi kuangalia hatua za mwanzo ikiwemo kumchukua huyu ambaye alikuwa mhalifu. Malezi yanahitajika, heshima kwa mali na hasa nadhani kwa mali ambayo si ya kwako inahitajika kujengwa, na pengine malezi ya ujumla basi hasa kwa vijana na mengine ambayo yanahusiana na vitu ambavyo vinaweza vikaharibu tabia ya mtu na kumfanya akafanya vitendo ambavyo hata yeye mwenyewe baadaye akajutia. Nadhani hilo nalo ni kukumbusha jamii.
Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita ACP Safia Jongo amesema bado jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi ili kujua chanzo cha tukio hilo.
Vyanzo mbalimbali tunaendelea kuvitumia, sio tu kwa kumtegemea yeye, ili mwisho wa siku tuweze kupata hasa sababu ya yeye kufanya hili jambo ni nini.
Ikumbukwe kuwa askofu wa jimbo Katoliki la Geita Flavian Kasala alifunga kanisa kuu la kiaskofu la jimbo hilo kwa siku 20 kufuatia uvamizi na uharibifu wa mali uliofanyika ndani ya kanisa hilo baada ya kijana mmoja kuvamia usiku wa kuamkia Februari 26 mwaka huu. Kutoka jimboni Geita, mimi ni Edgar Nduru.